Usiku unapoingia, wanyama wa msitu wanakutana na jambo la ajabu. Sauti isiyojulikana inalia ndani ya msitu na kuwatia hofu. Urafiki, ujasiri na mshangao vitachomoza wanaposhirikiana kugundua kilicho nyuma ya sauti hiyo. Katika giza la usiku, simba mdogo anayeitwa Kito alisikiliza upepo ukipuliza juu ya majani. Ghafla, sauti ya ajabu ikalia kama mlio wa filimbi, ikavunja utulivu. Kito alitetemeka kidogo. Toto Twiga, rafiki yake mrefu na mwenye ujasiri, akainua shingo na kusema kwa sauti tulivu, "Labda ni upepo tu, tusianze kuogopa." Lakini Nuru Sungura mwenye masikio makubwa alihisi midundo tofauti. "Hapana, hiyo si upepo, kuna kitu hakiko sawa." Wote watatu walikusanya ujasiri na kuanza safari kuelekea chanzo cha sauti. Waliokota Pendo paka mwitu ambaye mara zote alikuwa mcheshi lakini mjanja, ili awaongoze kimya kimya. Walipita vichakani, wakasikia mapigo ya moyo yao yakipiga kwa kasi. Wakafika kwenye sehemu yenye mwanga hafifu wa mwezi na kuona ndege mdogo anayeitwa Lolo akiwa amenasa kwenye mzinga wa mizabibu, akilia kwa uchungu. Kito alitembea polepole, akasema, "Tulidhani ni kiumbe cha kutisha, kumbe ni rafiki yetu." Kwa nguvu za pamoja, Toto Twiga alinyosha shingo na kung'oa mzabibu, Nuru Sungura akavuta na Pendo paka mwitu akakata kwa kucha zake. Hatimaye Lolo akaachiwa. Lolo akapiga mabawa kwa furaha akisema, "Asanteni, nilidhani nitabaki hapa usiku kucha." Wote wakacheka kwa pamoja. Kito akageuka kwa sauti ya matumaini. "Leo tumegundua kuwa hofu mara nyingi hujaa hadithi kichwani mwetu. Marafiki.